Well, well, well. Look what we have here.
Wendy.
She's beautiful. Sasa naelewa.
Unaelewa nini Wendy?
Wewe.
Nini?
Unafanya nini Wendy? Are you crazy?
Niache, nimekwambia niache. Crazy, huh? Yaani mimi nimekufumania. Alafu unaniona mimi chizi kutetea heshima yangu. Are you mad?
Wendy, msubiri kwanza. Kitu gani kinachokufanya hasa wewe, ngoja kwanza. Kitu gani kinachokufanya wewe uhisi kwamba huyu ni mwanamke wangu, eh? Kwa kipi tulichokuwa tunakifanya labda wewe mpaka useme maneno kama haya?
Call me Taira. Make me understand, Tony.
Ina maana marafiki hawawezi kukaa karibu wakapeana faraja kwenye matatizo. Wewe unajua kwa nini umetukuta kwenye hali ile? Eh? Suzy ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa siku nyingi sana. Na isitoshe, Suzy ni rafiki wa karibu sana na Sasha, hata hilo wewe unalijua.
Rafiki yako wakati anaishi kwenye apartment ya kampuni ambayo unafanyia wewe kazi. Make me understand, Tony. I don't get this.
Hongera sana. Wewe ni mama mzuri sana kwa Sasha. Hongera, una mtoto mzuri sana. Labda tu nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Huyo rafiki wa Tony wa muda mrefu sana.
Ndio.
Na sio Tony tu, ni rafiki wa mtoto wako Sasha.
Kweli.
Kwa hiyo Tony amekuja hapa kufuata nguo ya mtoto wake.
Sahihi.
Sikuona sababu ya wewe kunipiga mimi. Sikuona. Labda nikukumbushe tu. Nilipomuona Sasha kwa mara ya kwanza, nilivutiwa sana na huyu binti. Nilipenda ucheshi wake, tabia yake. Lakini nilikuja kuumia sana nilipokuja kujua Sasha ni binti wa kike ambaye anakosa mapenzi ya mama yake.
Unamaanisha nini?
Namaanisha Sasha hakuwahi kupata furaha yoyote kwenye maisha yake. Alikuwa mpweke kwenye maisha ya mama na binti yake. Nadhani kuna mahali utakuwa unakosea. Mimi nadhani ungenishukuru tu. Ungenishukuru kwa kuja kwenye maisha ya Sasha na kuziba pengo la mama ambalo wewe unashindwa kufanya kwa mtoto wako, na sio kukaa kunishtumu mimi natembea na mwanaume wako.
Sio sawa hata kidogo.
Shika. Na hii ndio sababu Tony ilomleta hapa.
Kweli.
Shika. Shika nguo ya Sasha. Tony, ninakuomba. Nakuomba kwa amani tu. Usije ukanitafuta kwenye maisha yako. Usije ukanipigia simu, Tony.
Suzy amefika mbali.
Naomba mchukue mwanamke wako na mtoke ndani ya hii nyumba. Now.
Naomba.